Wow, basi mtazamaji, karibu sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina langu ni Apostle Jeremiah. Karibu sana niweze kukufahamisha mambo yale yatakayokuwa katika hii wiki, na itakuwa ni wiki ya baraka sana na itakuwa ni wiki ya maana. Mahali popote ulipo, Kisumu, Busia, Kakamega, wapi, Kericho, Nandi, wapi, Nyeri, Nyandarua, Mombasa, Nairobi na vitongoji zake, Ukambani, Kitui, Mwingi. Karibuni sana katika jina la Yesu. Nichukue nafasi hii tu nikutakie mema, alafu nikwambia kwamba unganika pamoja na Prophet ili ya kwamba maisha yako yakawe connected. Maisha yako inategemea ni nani yako pamoja na wewe. Maisha yako inategemea ni nani anaongea kwa niaba yako. Maisha yako inategemea ni nani mko connected. Maisha yako inategemea ni nani aliye na suluhu ya maisha yako. Wengine wanasema Mungu ako na suluhu ya maisha ya mtu, lakini Mungu lazima kuwe na mtu katikati, maana Mungu hafanyi kazi peke yake. Ndio maana maandiko inasema ya kwamba wana wa Israeli waliambiwa, mtakapoona mambo ni mazito, mtafute kuhani, naye kuhani atawaonyesha njia mtakaiendea na kile mtakachofanya. Kwa hivyo nachukua hii opportunity nikwambie, may God bless you. Unganika pamoja nami ili niweze kukubariki, na nina imani ya kwamba neema ya Bwana na utukufu wa Bwana utakuwa juu yako na utamwona Mungu akibadilisha moyo wako completely katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akubariki sana. Neema ya Bwana ikawa upande wako, naye Mungu akafungue milango yako, kwa kuwa yeye ndio Mungu mwenye neema. Kwa hivyo Bwana Yesu akubariki, Bwana akuinue, Bwana akuwe au upande wako, naye utukufu wa Bwana ukaweze kutawala. Basi nilikuwa nimetangulia kuambia kwamba maisha yako, kuna mtu anaweza ingia kwa maisha yako ikachange, na kuna mtu anaweza ingia kwa maisha yako ukafirisika ama ukaisha. Kwa hivyo ina determine ni nani uko naye karibu, nani ulikutana naye. Tunaenda kuvunja maagano na kujenga maagano. Na kwanza tuzungumzie leo kuhusu kuvunja maagano. Tuzungumzie siku tatu kuhusu kuvunja maagano mabaya. Maana kuna watu ambao agano is very funny. Maagano is very funny. Unaweza ukaingizwa kwa maagano mabaya ama ukajiingiza ama ukakamatwa bila kujua. Kwa hivyo agano ni karibu na inaweza kutumika kama njia ya kichawi, maana ni kitu unaweza ingizwa bila kujua. Mfano, unaweza ukawa umeolewa familia fulani na wewe uko sawa kabisa, hata kwenu hakuna maagano, kwenu mmefanikiwa, kwenu mko sawa, lakini katikati ya hiyo kukawa kuna maagano. Na wewe ulipo, kumbe maagano ile familia inasema yoyote ataolewa kwa hii familia azae mtoto tu wa kwanza, awe damu yake ichanganyikane na damu ya hii familia, ashikwe na maagano ya magonjwa. Basi ulipoolewa already ukaingia kwa hayo maagano. Jambo la pili ni kwamba unaweza ingizwa kwa maagano kupitia hata kushirikisha vitu na mwenzako. Unaweza ingizwa kwa maagano hata kupitia mapenzi. Unaweza lala na mtu aliyekuwa na maagano mabaya yakakuingia na ukawa umeshangaa, au mambo mabaya nilirokota wapi? Agano ni mbaya sana. Na ndio naona Mungu anasema sitavunja agano langu niliyofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Na ndio maana hata leo tunaitwa uzao wa Ibrahimu na Yakobo na Isaka na Yakobo, kwa sababu Mungu aliweka agano. Alimwambia Ibrahimu, nimeweka agano pamoja na wewe kwamba sitalivunja agano hilo. Aliyoweka na Daudi, maandiko yanasema sitamwambia mtumishi wangu uongo, maana niliweka agano naye kwa agano la chumvi. Kwa hivyo unapoangalia mtazamaji, ni kwamba agano ni kitu ambacho muhimu sana. Na mimi hupenda kufundisha life ya watu. Mimi hupenda kufundisha roho ya watu, kwa sababu nilikwambia siongeangi kwa sababu ya kutaka kuongea. Because kuna watu wengi sana wanatafuta jinsi wanaweza wakajiokoa, lakini maisha yao yanakuwa ni kama imekatakatwa. Kuna watu wanatafuta the way wanaweza wakatoka kwa hiyo mateso, lakini maisha yao ukapata hauelewi, haujarokwa. Kama vile last week nilikuwa nafundisha kuhusu laana, hauna laana lakini kumbe uliwekewa agano. Sasa tofauti ya hiyo ni nini? Utapataje kujua ni agano? Hiyo ndio mafundisho yangu leo. Utapataje kujua hii si uchawi, hii sio nini, ni maagano? Maana maagano ina operate very funny. Agano ina operatingi kiwango ya kwamba usipokuwa mwerevu huwezi elewa ni agano. Tuko pamoja? Agano ina operatingi kiwango ya kwamba usipokuwa careful huwezi jua ni agano ama ni kitu ya aina gani.
Agano ina operatingi kiwango ya kwamba unaweza kumistake mtu ndiye anakufanyia mabaya, kumbe ni agano. Unaweza ukamistake kumbe mtu amekuroka. Unaweza ukamistake kumbe, lakini unapofunguliwa tu macho utajua bas, ile kitu kimekuwa kikinitatiza ni hii agano. Unaweza ukawa kijana mzuri sana, ukaoa familia iliye na maagano ya kifo, bibi yako akazaa watoto wote wakifa, ukafikiria wewe ni mtu amekoroka, kumbe familia ya mke wako ndio iko na maagano ya kwamba katika hii familia wasichana watakayezaliwa kwa hii familia wakizaa watoto wa kwanza ama wa pili ama watatu watakufa. Wewe umekimbia all over kutafuta. Unaweza ukawa umewekewa agano ya kwamba maagano ya ile familia ni mtoto yoyote atapata 5,000, sipotelee mbali. Mtoto yoyote atapata 10,000, sipotelee mbali. Mtoto yoyote atapata 100,000, iwe imepotea. Why? Kwa sababu already ile agano haijawahi vunjwa. So leo nataka tuangalie maagano mabaya, na tunapoangalia maagano mabaya utajiangalia mwenyewe. Kuna watu waliekewa maagano, hautakaa na mke. Umejaribu jinsi ya kuoa, imeshindikana. Si ati wanawake hawako, si ati wasichana warembo hawako, si ati haulizangi wanawake na mnaongea mnasikizana, mnaongeanga mpaka una make sure hii mwaka nitaoa, lakini vile atasabaratika hautaelewa. The same case upande wa ladies, unaweza ukawa mliekewa maagano, hautawahi olewa. Kuzaa utazaa, lakini hautapata mtu ambaye atakuita bwana yako mkae na yeye. The same case, unaweza kupata kuna watu familia zao wamewekewa maagano. Ukiwa na bibi, mfikishe mtoto wako wa kwanza afike tu miaka 10, mnaanza kukosana. Sasa utakuwa una mistake. Mbona nimekaa hii ndoa miaka 10, mbona saa hii inaharibika? Let me tell you, inaweza haribika hata ikiwa na 50 years. Kwa sababu gani? Agano huwa ina act wakati season yake inafika. Agano inaweza ikangoja. Kalamu hii inaweza kuwa imefungwa namna hii. Hata mtu akuje aandike mpaka jioni, haitaandika. Mpaka apatikane mtu aliye na agano ya kujua kalamu hii inaweza nikafungua na ikaandika. Sasa agano huwa inangoja ile season ama ile wakati iliyowekwa ifanye kazi. Ndio naona watu wengine mna maagano ya kukosana. Mnafikanga mahali mko na amani na mke wako wiki moja, wiki ingine mnakosana. Mkiangalia wewe na familia yako mlikuwa na amani sana miaka 3, miaka 4 mlipooana, mpaka hata hakuna siku ulifikiria kwenda kwenu, ama ukafikiria ndoa kuvunjika, ama ukafikiria kuacha bwana yako, ama bwana yako akafikiria kukuacha. Lakini ilipofika miaka tu 6, kumbe agano hapo ndipo ilianza kufanya kazi. Mkaanza kukosana, kila mmoja akaanza kusikia ni kama alioa the wrong person. Sio hiyo, ni lazima uangaliliwe kindani. Kama ienda ikawa kile kinawatatiza si uchawi, ni maagano. Unaweza ukawa uliwekewa maagano, ukimaliza university mfilisike, mkimaliza shule mfilisike, mwasoma vizuri mpaka wazazi wenu wanawaambia hatuku struggle kulipa school fees, lakini tume struggle kuwapeleka university. Wazazi wengine wanaweza wakakwambia hatuku struggle kuwalea, hatujang'ang'ana nyinyi msome, lakini mlipomaliza shule tukifikiria mtapata kazi, kazi imekosekana. Why? Maana agano iliyowekwa ni kwamba pasiwahi patikana mtoto atakayekuwa na pesa zake aingie kwa ile mboma. Sasa hiyo ndiyo zungumzo letu la leo na ndiyo zungumzo letu la hii wiki. I'm telling you, kama tutaenda na wewe step by step, lazima kila agano mbaya itakuacha na nikujengee agano nzuri. Agano nzuri ni kama ifuatavyo, ya kwamba kukiwa na maagano mazuri, hautang'ang'ana kupata kile kitu wengine wanang'ang'ana kukipata. Kuna watu wanafanya kitu wengine wanafanya miaka 5, utakifanya na mwaka. Kitu kingine watu wanakifanya kwa mwezi, utakifanya na siku. Why? Maana wewe hauna agano mbaya. Agano nzuri ulijenga. That's why unaona Ibrahimu alikuwa na kwao kulikuwa na maagano mabaya. Lakini Biblia inasema Mungu akamwambia toka kwenu uende mahali nitakuonyesha. Akatengwa na maagano ya kwao. Kuna watu mnaonitazama mnaenda kanisa, wengine ni wachungaji, wengine ni wa bishops, wengine ni washirika, yani mrati umeokoka, lakini shida ambayo unapitia si ya mtu ambaye anasema Bwana asifiwe. Usilaumu kanisa, usilaumu Mungu, usilaumu Biblia, usilaumu pastor. Rudi nyuma, kaa chini, jiite kama mkutano, sikiliza mafundisho ya wiki hii, uangalie useme ienda ikawa maagano yangu sikuvunja. Because kama agano haijavunjwa, no matter yule anakuombea, mateso itarudi. Inaweza ikakimbia wiki moja, lakini ikarudi. Inaweza ikakimbia siku 3, lakini ikarudi.
Inaweza ikakimbia siku 4 lakini ikarudi. Inaweza ikaenda kama inaenda lakini ikarudi. So ninataka nikuambie tu neno moja, ya kwamba ile mkutano tunafanya leo ama ile ibada tunafanya leo itakuwa fupi but very powerful. Ndio nitaanza kufungua kifuniko tu cha kwanza. Kama kwenu kuna agano mbaya ama wewe uko na agano mbaya, ianze kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ninapochukua simu zako, ninapokudirect, uelewe ya kwamba hii wiki ni nini tunaenda naye. Kila agano mbaya lazima ikuache. Agano uliyoweka, mtu anaweza weka agano yeye mwenyewe. Unaweza ukatenda kitendo cha dhambi ukajitengenezea maagano. Hakuna agano mbaya kama agano ya damu. Mfano, uliua mtu, umetoa mimba, umekata mtu, damu ikamwagika. So kama utaondolewa hiyo maagano, inakukula tu, itakukula kwa sababu unapotoa mimba unafuatwa na mapepo 12, na kama utapata mtu avunje hiyo maagano, your life itakuwa bure. Hata ufanye nini, hata utembee wapi, hata uishi aje, utaishi maisha ya kuharibika, utaishi maisha ya shida, utaishi maisha ambayo hauelewi utaanza wapi na utamalizia wapi. Maana yale maagano huwezi ukajiondolea agano, elewa hivyo. Huwezi ukajiondolea maagano. Huwezi ukatoa mimba ukaweka maagano ya kifo, maagano ya kuhangaika, maagano ya kuchukiwa, maagano ya kutengwa. Maana mtu ametoa mimba huwa anafuatwa na roho ya kuchukiwa, roho ya kukataliwa, roho ya kutokupata kazi, roho ya kutengwa na wenzako, roho ya ukipata pesa zinaishia kwa mikono. Ya sita, unafuatwa na maagano ya roho ya utapata ya kwamba mahali popote utaenda wewe utabaki peke yako, wengine watafanikiwa, wewe utafeli. Hata unaweza pata katika familia yenu ni wewe unateseka, si kwa sababu umezaliwa kwa mateso, ni kwa sababu ulijiwekea agano la damu. Nataka utofautishe hizi vitu mbili. Pointi la saba ya mtu ambaye ametoa mimba, chochote utashika na mkono wako akitafanikiwa, kitafeli. Hata ukiandikwa kazi utafutwa kwa sababu kazi yako is not good because ulihusika. Kwa hiyo so maagano kama hizi, usipopata mtu ambaye anaelewa, sio kila mtu ako na hiyo ofisi. Nilikuambia Jumapili kwamba kuna ofisi ya kila area. Sijakataa kuna wachungaji kama mimi, lakini wanafundisha zaidi, lakini hawana miujiza. Mimi naweza kuwa nafundisha kidogo, lakini nimefuatwa na kipawa cha miujiza. Kulikuweko na mitume, kulikuweko na manabii, kulikuweko na wainjilisti. Lazima utofautishe, uangalie mtu useme huyu amepewa hii gharama. Paulo akasemaje? Huwezi fanya zaidi ya kile ambacho umeitiwa. Paulo aliongeleshwa na Yesu mwenyewe, akitembea anaambiwa usiingie huko, huko nimekukataza, toka hapa umeketi, hao watu wa hii area hawawezi wakakubali. Huyu ni Paulo aliongozwa na Yesu mwenyewe. Peter mwenyewe alichukuliwa na Yesu, wakaenda naye mlimani pamoja na Yohana. Mitume wengine hawakuchukuliwa. Remember, kuna kipawa ya kila area. Huwezi kuwa uko mgonjwa malaria na uende kwa ofisi ya Idiria ya security useme nataka dawa. Wataona kichwa ni mbaya, kitu watafanya ni kukushika na kukupeleka uangaliwe akili kama iko sawa. Huwezi pia kuwa ya kwamba uko na kesi ya kwamba kuna shamba yako imepotea, alafu uende kwa ofisi ya Mutahi Kagwe ya health waambie nataka mniangalilie shamba yangu imeenda. Watakushika wakupeleke kwa Minister of Land. So ninakueleza nini? Lazima uelewe Apostle Jeremiah. Mimi nimeitwa kama Musa. Kesho tutakuwa na ibada ya vimbo. Mimi nimeitwa kama Musa, nikapewa vimbo kama Musa. Nimemuona Yesu mara tatu. Na mimi huwa nakuambia mark my word, niangalie tu kile ninakuambia hii kinatendeka, kinatendeka. Nikikwambia tunapita hapa, tunapita. Nikikwambia tunasunguka, tunasunguka. Kwa hivyo nataka uwe very careful, uangalie na uchunguze na ujue, na itakuwa ni baraka. Kwa hivyo tutazungumza kuhusu maagano. Dhabihu zetu tutatuma kama ifuatavyo. Leo ni mwezi wa 9. Leo ni mwezi wa 9. Mshukuru Mungu sana umeona hii mwezi. Narudia tena, mshukuru Mungu sana umeona hii mwezi. Shukuru Mungu sana. Kwa sababu kama umeona hii mwezi, utaona kesho na utaona mwaka ujao. Mwezi wa 9 ni mwezi wa kuongezeka. Hata mama akibeba mimba afike miezi 9 lazima azae, na akipita lazima aende hospitali ama aende kwa maombi. So mwezi wa 9 ni mwezi wa multiply. Mwezi wa 9. Chochote kinafika 9 kinakuwa ni multiply. Nataka nichukue nafasi hii nikukaribishe mwezi wa 9.
Nikwambie, that's why tumeanza kuvunja maagano mabaya na tujenge mazuri. Hata Yesu mwenyewe hakuweza kutrack the miracle without material ya kawaida. Yesu alitumia miracles, akatumia hiyo, akatrack the miracle ya kawaida. Naelewa vizuri? Akatrack the miracle, akatumia miujiza ya kawaida. Naelewa vizuri? Kwa hivyo Yesu alipochukua ile mikate, aliinua juu akatrack mikate ingine. So material ya kawaida inatumika sana. That's why Mungu alimwambia Musa, vimbo uliyeshika weka chini, ikawa nyoka, ndio tena naye Misri itamaliza wa Misri. Hivyo hivyo Daudi alimwangusha Goliathi kwa sababu ya mawe, si kwa sababu ya vimbo ama kwa sababu ya mawe, lakini Mungu hutumia material ya kawaida kuonyesha nguvu zake. Weka maji ndio ujue kile nakueleza. Weka maji wewe mgonjwa, weka maji wewe uko na matatizo, weka maji wewe ambaye unaota ndoto mbaya. Kila mmoja aweke maji. Unaweza ukawa huna any problem, but hii ni ibada. Nimekwambia inaweza kuwa kwa dakika 1 hour and a half na wewe hapa, lakini itakuwa more power than ever before. Than ever before. I can promise you that. Than ever before. Ile anointing utaona, hautaamini macho yako. Ile neema utasikia, hautaamini macho yako. Kwa hivyo prepare your spirit, prepare your life, na utaona kile kitatendeka. Jambo la pili, unapotuma sacrifice yako, nataka tutume kama inamaliza na shilingi 9. Nataka leo nipate watu wa 900, 900. Nipate wale watu wanataka tuongee kesho, wale wanataka tuongee kesho katika one on one. Nataka utume 1200, 1200. Hiyo ni ya one on one tomorrow. Kesho nitakuwa na one on one very early in the morning. Na kuna watu nimesema ambao hatujaongea na wao. Nitaongea na wewe tomorrow. Usivunjike moyo. Nimekuambia kuna watu kama 10 nimebakisha. Watu walikuwa wengi. Na inaweza kuwa ni wewe mmoja wao ambao ninakuongelesha sijakupata. Wale wataongezeka leo. Very in the morning nitaanza kuongea na nyinyi. And I believe God ya kwamba your life inaenda kuchange once and for all. Sawa sawa? Jambo la pili ni kwamba wale watu wengine, nataka watu 12. Kama unaweza ukajiweka hapo. Watu 12 kama unaweza ukajiweka hapo. Nataka watume 900. Hawa ni watu ambao ukituma 900 utakuwa umetrack mwezi wa 9. Watu wale wengine wote watume sadaka inamaliza na shilingi 9. Sadaka hii unatuma inamaliza na shilingi 9 ni ya kuingia sasa kuanza kuvunja maagano mabaya, ili mwezi wa 9, maana ni mwezi wa kuzaa, ni mwezi wa kuongezeka, ni mwezi wa multiplication. Maisha yako yaongezeke. Inaweza kuwa inaongezeka kiafya, inaweza kuwa kuongezeka financially, inaweza ikaongezeka spiritually, unaweza ukawa uko down spiritually, unaweza ukawa hauelewi. Kwa hivyo add something na utamuona Mungu. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo chukua namba hii kwa hapo naiona bila kuharibu wakati. Chukua hii namba utume dhabihu yako inamaliza na shilingi 9, alafu uweke maji. Kama unanitazama, hakuna kipindi kitakuwa kifupi kama cha leo. Nimekueleza tu ujiandae mapema. Kwa hivyo ukichelewa tu itakuwa, Waswahili wanasema utapata mwana si wako. Sitaki kusema hautapata mwana si wako. Utapata anointing imepita kwa mlango yako na imeenda, na utanikumbuka tomorrow nikikwambia haukuanza na mimi. Kwa hivyo chukua hii namba iko hapa, utume 200 na shilingi 9, 500 na shilingi 9, 400 na shilingi 9. Wale mnataka tukutane kesho one on one, nikutapigie vile nafanyanga, tuketi chini tuongee na wewe. Make sure umetuma 1200. Nataka niingie deeply kufundisha kuhusu maagano. So mtazamaji, agano ni kitu ambacho unapokuwa na agano na kitu fulani, agano ukishaweka hiyo kitu hakiondoki. Agano kama ni mbaya huwa itaonekana. Agano ikiwa nzuri itaonekana. Kwa hivyo ninataka uchukue hatua na uelewe ya kwamba agano ambayo imewekwa kwako inahitajika iwe ni agano nzuri, ni agano ya maana na ni agano nzuri sana. Sikiliza maandiko inasemaje, maana nimekuambia kile utaweka agano nacho kitakuwa chako. Simu hii niko naye, radio hii niko naye, hii Biblia niko naye, hii kalamu niko naye, maana si bure, niko na agano na hizo vitu nililipa, ndio zikawa zangu. So agano ni kile umeamua, kile umefanya kinafanyika kwako. Are you understanding? Kile umefanya kinafanyika kwako na unapata kiko sawa. Maandiko inasema hivi, kitabu cha Genesis 15:7.
Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Mkalidayo, nikupe nchi hii uirithi. Akasema, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi? Huyu ni Ibrahimu anauliza Mungu maswali. Akamwambia, unipatie ndama, mwanandama, whatever, vitu tano. Hiyo nitakufundisha kesho, sababu kuna watu nataka kuwaingiza kwa hiyo agano. Lakini unapoangalia vizuri, unapata ya kwamba katika maisha yako kuna something ambayo haiko sawa katika spirit yako. Kuna vitu ambazo haziko sawasawa katika roho yako. Kuna maagano fulani ambayo haujaweka, ama kuna maagano fulani umeweka na ni mbaya. Are you understanding me? Ili ya kwamba unapoangalia uweze kuangalia na uweze kujua ya kwamba hapa nitapita hapa na hapa nitapita hapa na hii kitu kitakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo unapoangalia hizo vitu unapata ya kwamba there is something ambayo is not good in your life. Unahitaji kuweka agano. Nikiweka ndoa, hii pete ni ya mke wangu, naye mke wangu ako na pete yangu. Hii pete imeandikwa mke wangu Miriam, anaitwa hivyo. Majina hiyo ingine sitakwambia. Yeye ako na pete yangu imeandikwa Jeremiah. Hiyo majina ingine sitakwambia. So ninakumaanisha nini? Agano is a ku-exchange something. Una exchange something with somebody with something ili uweke maagano hayo. Nataka nipate hii simu, una exchange na pesa, unapata simu. Uko na agano naye, huwezi stakiwa kwamba umeiba simu, because yule mtu hata akienda kuulizwa kama umeuzia Jeremiah simu, atasema nimemuuzia maana niko na risiti na niko na ni yangu, naye ule ako na fedha. Unless akitaka kuchukua simu yangu anipe pesa zangu na bado nimpatie. Na pia nikishaweka maagano hawezi chukua, kwa sababu naweza nikamstaki kwamba umeniharibia. Ninajaribu kukueleza the simple thing ya kuelewa kuhusu agano. Na agano, unapoweka agano, maandiko inasema sitalivunja agano langu nililofanya na mtumishi wangu Daudi. Sitavunja agano langu nililofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Hebu tuende kitabu cha Kumbukumbu la ngapi? Kumbukumbu la Torati. Agano ni kitu ambacho cha maana sana. That's why nakwambia hivi ya kwamba agano, ukielewa tu kuvunja agano na kujenga agano, hautateseka. Mwezi wa 9 kutakuwa na maagano mema katika maisha yako. Mwezi wa 9 ukikubali tuweke agano na wewe, hautateseka. Tumebakisha mwezi wa 10, 11 na 12. Actually tumebakisha miezi 3 tumalize 2020. Ni kweli imekuwa na kisirani na corona, ni kweli imekuwa na mambo ambayo huyaelewi, lakini kwa yote Kristo ni Bwana. Just check yourself na ujue ya kwamba ni kitu ya aina gani unaweza ukafanya. Ujue ya kwamba ni wapi ninaweza nikalenga. Ujue ni wapi ninaweza nikakaa. Ni nini naweza nikafanya. Mungu ajitukuze. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18. Bali mtamkumbuka Bwana Mungu wako, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Yeah? Turudie maandiko tena ndio uone the power ya kuweka agano. Mungu afanyi kazi bila maagano. No, huyu si Mungu. Mungu afanyi kazi bila agano. Huyu si Mungu. Narudia tena, Mungu afanyi maagano bila, Mungu afanyi kazi bila maagano. Na hiyo ndio sababu naona hata mtu akiandikwa kazi kuna kuanga na maagano ya barua, na kwamba nimekuandika hii kazi kuwa manager, barua ndio hii. Hiyo ndio agano lako la kwamba niko na hakika niko job. Hata akikufuta anakwambia nimevunja contract yako, nimevunja kazi yako, nimekupa barua uende nyumbani. Kwa hivyo agano ni kitu ambacho kwa njia nyingine huwa ni mapatano fulani. Agano ni kitu ninaweza nikakueleza ya kwamba ni kitu between mtu na mwingine, between roho na roho ingine, between roho ya Mungu na roho ya mwanadamu, between roho ya mwanadamu na roho ya shetani. Unaweza kufanya maagano hata na mapepo. Kuna watu walifanya maagano na mashetani.
That's why mashetani yanakutembelea. Kuna mtu alienda kwa mganga akakatakatwa. Nitakuwa nafundisha kuhusu kufuta maagano mabaya. Na leo ndio sababu nakwambia nataka tuanze na wewe kuhusu what is agano. Unaweza ufanya agano mbaya ukakatakatwa. Unapokatakatwa mwili wako na waganga, ile dawa waliweka kwa mwili, ile damu walitoa, ile uliona amekukata na akachukua akakitambaa akaguzaguza damu ikakauka, elewa ya kwamba hiyo tu damu ndio inafanya maagano. Na ndio sababu naona kwa sababu umefanya maagano na mauti, umefanya maagano na mauganga, umefanya maagano na umaskini, ndio naona the same maagano ndio inakufuata. Lakini ukikubali tupate ibada na wewe, tupatane ibada na wewe, tukate hizo maagano mabaya. Maana tukikata maagano, agano inakuwa hivi. Mfano, tukikata maagano hayo mabaya, lazima tuweke maagano mazuri immediately. Kwa sababu gani? Maana huwezi kaa bila agano. Na nielewa, mwanadamu hawezi akakaa bila maagano. Aidha maagano mabaya ama mazuri. Agano ni kama uhai, agano ni kama hewa, agano ni kama maji, agano ni kama damu, agano ni kama macho. Huwezi kaa bila hiyo connection. Huwezi kaa bila uhai, huwezi kaa bila pumzi, huwezi kaa bila whatever. Unanielewa vizuri? Kwa hivyo agano ni kitu cha maana sana. Mungu anasema bali mtamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano. Kwa nini atupatie nguvu za kupata utajiri? Kwa sababu anajua hatuna nguvu na tuna mpingamizi anaitwa Shetani, na anaweza akatupinga tusije tukapata utajiri. Ni mapenzi ya Mungu, my brother, uwe na gari. Ni mapenzi ya Mungu uwe na pesa. Ni mapenzi ya Mungu ujenge nyumba. Ni mapenzi ya Mungu uende mbali. Ni mapenzi ya Mungu uone mambo mazuri. Lakini wakati wowote utakapopata ya kwamba maisha yako haina agano, hakunanga mtu ana agano. Check your life. Either agano lako ni ya kisirani, umaskini, kupigwa, kutengwa, maugonjwa, whatever, hiyo unaona unapitia ndio agano lako. Na kuna wengine wako na agano ingine pia naye nzuri. Kwa hivyo kuna either tofauti, agano baya ama agano nzuri. Agano inategemea either unaweza wekewa agano ama unaweza ukaweka mwenyewe ama unaweza ukaingizwa bila kujua. Ndio sababu napata tuna watu ambao unaweza niambia, prophet, unaongea kuhusu nini? Mimi mateso napitia sijui ilitoka wapi. Apostle anasemaje? Mimi nanyongwa usiku. Uliwekewa maagano na mapepo. Kwa nini unyongwi mchana? Kwa nini mapepo ikuongeleshi mchana, inakuongelesha usiku? Why? Maana waliokuwekea maagano waliweka usiku. Agano unaweza ukawekewa hata kwa kupeana vitu zako. Wakaenda wakasema hii kalamu imetoka kwa nani? Imetoka kwa Mutua. Hii ni ya Mutua, hii kalamu. Tufanyaje? Tuweke agano ya kwamba hata waipata ingine basi. Kisha ulipeana pesa, wakaweka agano wakasema hii pesa amepeana hasiwahi pita kiwango cha 20,000, asiwahi pita milioni 1, asiwahi pita 5,000, asiwahi pita 20,000, yani ukawekewa hiyo agano hapo, the limitation. Question, maisha yako ikaharibika. Na utaishi ukilalamikia watu, utaishi ukilaani watu, lakini hawatalaanika kwa sababu wewe ndio mwenye makosa. Ndugu yako anaweza kukosa kufanikiwa, sister yako anaweza kukosa kufanikiwa, your brother anaweza kukosa kufanikiwa, lakini wewe ukafanikiwa, kwa sababu yule anayejua ndiye anafanikiwa, ndiye anafanikiwa. Matthew 20, 22. Matthew 22. I like that word. Matthew 22, 29. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Mwapotea kwa kuwa hamujui maandiko wala uweza wa Mungu. Mwapotea kwa kuwa hamujui. Si ati mnajua, hamujui maandiko. Wewe wapotea kwa sababu haujui kile kinakukula ni nini. So I wish unisikilize katika revelation nitapeana leo. Katika revelation nitapeana hii wiki. Katika revelation nitaachilia kwako. Uielewe tu na uipokee na maisha yako ibadilike. Ninajua ya kwamba curfew ikitolewa mtasafiri kutoka all over the country mkikuja Nairobi. Na mimi nitasafiri all over the country nikikukujia mahali wewe uko. Lakini nitakapokuja Kisumu, nitakapokuja Kakamega, nitakapokuja Bungoma, nitakapokuja Eldoret, nitakapokuja Nyeri, nitakapokuja Mombasa, nitakapokuja Kitui, nitakapokuja Mwingi, nitakapokuja Machakos, nitakapokuja Narok, ni nini haswa nitakupata umepata kwangu? Utasema nilifundishwa na wewe ukiwa kwa TV, nikatoa dhabihu hii, nikafanikiwa. Sasa Apostle, nimekuona live, tumekaribiana. Mungu ni nini? Because you need to do something. Agano, huwezi vunja agano without maagano, without sacrifice. Mungu alimwambia Ibrahimu, nipatie ndama na mwanandama, akampa mtoto. Isaka ni agano. Isaka anasimamia agano. Ibrahimu alipochinjia wale malaika watatu cha ng'ombe, wakakula, na walipokula akamwambia, mwakani kama huu bibi yako atakuwa na mtoto. Already agano ikaingia, akapata mtoto. Ana alikuwa tasa, Penina alikuwa amemtukana. Ana alikuwa under pain day and night, machozi ilikuwa inamiminika ya Ana. Lakini siku moja alipokuwa akiondoka, siku moja alipokuwa akiondoka tu, akaenda kanisani, akamulia Bwana. Mpaka yule mchungaji alimuona akamuuliza, kwani wewe ni mlevi? Akamwambia, no bwanangu, mimi si mlevi, lakini mjakazi wako ana shauku kwa sababu ya hiyo. Akamwambia, basi enda. Wakati Ana tu alikaa bila mtoto, wakati alifahamiwa na mawazo ya kuweka maagano kwa mawazo yake. Agano is very strong. Unaweza ukaua mchawi kupitia agano. Unaweza ukatajirika ukawa mtu mkubwa kupitia agano. Unaweza ukatisha watu na utajiri kupitia agano. Unaweza ukanunua mashamba kila mahali na ukajenga manyumba na ukaendesha magari kupitia agano. Kupitia agano tu. Ana alipokaa miaka yote akitukanwa, lakini alipokaa tu akamwambia Mungu, nataka nikufanyie agano moja kali, ukinipa mtoto nitakupatia. Mungu akaona deal, akajua nitatimiza hii deal. Unaweza ukakaa bila kufanya agano na ukateseka miaka yako yote, na hiyo ni sawa, kwa sababu hautakuwa wa kwanza. Kuna wenzako waliteseka kama wewe. Hujaielewa kwamba chochote kinafanyika duniani si kipya. Kuhubiri huku na umbiri, Paulo alihubiri, Peter alihubiri, Samueli alihubiri, manabii waliotangulia walihubiri. Kwa hivyo hakuna kitu kinafanyika kipya. Chochote tunafanya hapa duniani tunarudia. Wewe hiyo mateso unaona uko naye unarudia, kuna mtu alipitia kama wewe, siku zile zilipita. Wewe unaona utajiri naingia kwako ni kurudia, na kuna mwingine atasaliwa atakuwa tajiri kama wewe, kwa sababu nothing new in the world. Matthew pale pale 19:27, 26, sorry. Yesu akawaambia, akawakasia macho, akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Nasema yote. Mungu hakusema itawezekana Kisumu ikataliwa Mombasa. Hapana. Usijitoe katika kikundi cha Mungu, jiweke pale katikati, tafuta problem iko wapi, tafuta suluhisho ya hii shida yangu ni nini. Apostle Jeremiah, nataka kuongea na wewe live. Nimetuma 1200, Apostle nipigie simu kesho. Nikikupigia tu kesho, wewe niambie mambo yote. Kesho itakuwa ni kikao. Wale mtatuma 1200. Kesho ni kikao, hakuna haraka. Nikikupigia simu yangu ukiona ndio hii, hata kama utakuwa busy, eli useme ya kwamba utume hiyo 1200 na useme Apostle usinipigie mapema, nitafute kuanzia saa 10, nitafute kuanzia saa 8. Ukituma message, watu wangu ni very sharp, wataniandikia saa 8, utaona nimekupigia. Unieleze mambo yako yale unataka polepole, na uniulize kuhusu maagano. Apostle, nataka kuweka agano ya utajiri, nitafanyaje? Kuna agano ya utajiri, kuna agano ya uponyaji, kuna agano ya ndoa, kuna agano ya kuwa mtu mwema, kuna agano ya watu kukupenda, na kuna agano ya uongozi, na kuna agano sasa ya mafanikio. Unajua mafanikio ni everything, watoto, shamba, chakula. So inategemea na wewe, tamanio lako ni gani? Unataka Mungu afanye nini? Unataka Mungu afike wapi kwako? Unataka Bwana apite njia gani? Ni wapi unaona umefinyiliwa? Kile kimekosekana kwa hiyo kitu unapitia ni agano. Kuna agano ya ndoa, watu wakioana, vile nilikuwa nimekuambia, wanapeana pete.
Kuna agano ya pete. Agano ya pete ni ya upendo, hatutaachana. Agano ya ndoa ya pete si ya watoto. Hii si ya watoto, hapana. Agano ya ndoa ukipewa pete si ya watoto. Hiyo ni agano ya kwamba nimekukubali, umenikubali, hatutaachana. Vile pete haina laini, haina mahali pamekatika, ni round. Hiyo ni kwamba tutakuwa pamoja siku zote. Lakini ndoa ya harusi kuwekwa pete, hamupei watoto. Na hiyo hiyo itakuchanganya. That's why wengi wanaoana na wana watoto, because ndoa ile ya kuwekwa pete hakuna pesa hapo, hakuna watoto hapo. Yeah? Hakuna kunona hapo, hakuna kwenda ng'ambo. Hizo vitu sasa zinaingianga kwenu after mkishikana pamoja. Sasa ndio mnasema sasa tunataka watoto. Kama ule mchungaji atamshikanisha harusi, atakuwa ni mtu ambaye ni mwerefu na anatumika na Mungu. Basi atakapokuwa akiwaombea atawabariki. Nimwabariki na fedha, nimwabariki na watoto, nimwabariki na nini, na ile neno na nyinyi muipokee. Ukitoka pale after harusi, unahitaji sasa kuenda utoe sacrifice yako, agano lako. Sasa unaweza kujenga agano hilo kabla hujaoa ama kabla hujaolewa. Mkiwa mnachumbiana mseme kabla hatujashikanishwa tutengenezeni agano ya watoto, ndio tukioana tusikose watoto. Watu wengi 90% ama 20% ama 80, whatever it is, wanapenda vitu za bwerele. Acha niseme bwerele. Bwerele ni kumaanisha bure. Unataka uinue tu mikono hivi Bwana ashuke. My friend, utangoja. Unataka tu ukitembea namna hii ati gari ikuje uisimame uambiwe ingia. Haiendangi hivyo. Kuna agano ya utajiri. Kama Mungu mwenyewe alituwekea agano la utajiri. Asije akavunja ile agano alimwambia Ibrahimu nitakubariki. Akaweka hiyo agano. Wewe ni nani ukose kuweka agano? Si nimekusomea agano hapa? Narudia tena, si nimekusomea agano hapa? Ya? Kumbukumbu la Torati 8 ngapi? 18. Bali mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Mungu yeye kukubariki si ati kwa sababu umemfanyia mema sana. Hapana. Mungu kukupatia magari, mashamba na mamilioni si kwa sababu ati wewe ni mzuri ati umeokoka sana. Hapana. Anatimiza agano aliyemwambia Ibrahimu, yoyote ataitanishwa na jina lako, yoyote ataitanishwa na jina langu anikubali, nitambariki, maana wewe tumeweka agano na wewe. Simple like that. Unaweza ukaweka agano leo na Mungu na watoto wako wakakulia agano lako, hata kama watakuwa waovu, lakini wakakulia hiyo agano, kwa sababu already wewe msingi wako ni mwema, na Mungu ataheshimu hiyo agano mpaka watoto wako wafanikiwe. Ndio naona anamwambia Ahabu, kitabu cha Wafalme wa Kwanza 21, anamwambia Elija, enda waambie Ahabu amenyenyekea kwangu, mabaya ningeleta wakati wake, nitayaleta wakati wa watoto wake. You see? Because Mungu akiongea arudingi nyuma. Si leo aongea kubariki jameni. Si leo aongee tu akuinue. Si leo tu aongee tu akubariki. Si nitabirie mtu tu nimtamkie baraka nimwambie Bwana aongee kwake tu ambariki. Si mimi nichukue simu yangu tu nipokee, alafu nikubariki. Weka maji yako. Weka maji. Unapoweka maji nitaombea hii maji ukunywe. Ukikunywa hii maji, ukikunywa tu hiyo maji, nitakueleza kile kitatendeka. Wewe ni mgonjwa, wewe ni mdhaifu, wewe uko na anything inakusumbua, prepare water. Agano, my friend, kwenu mnaweza kuwa kila mmoja amechanganyikiwa, lakini wewe ukafunguka macho, ukachukua 5,000 zako ukaweka agano, ukachukua 1,000 ukaweka agano, ukachukua 200 ukaweka agano, ukachukua 100 ukaweka agano. Mimi nakuambia agano hilo, agano haliondoki, agano haliondolewi, agano haivunjiki. That's why Mungu alimwambia Yesu wakiwa mbinguni. Biblia inasema Mungu aliulizana nani ataenda kuokoa dunia? Wote wakanyamaza, Yesu akasema ataenda. Wakaweka agano. Yesu aliposhuka hapa duniani, unamuona akiomba Mungu akimwambia ikiwezekana kikombe hiki kinipite. Lakini Mungu hakujibu hiyo. Kwa sababu gani? Ni mwanae.
Yesu alikuwa Mungu, lakini Mungu angevunja hiyo agano ya mwanaye kwa sababu anasikia uchungu. Maana walikuwa wameweka maagano kwamba utaenda duniani, utateswa, utakufa na utafufuka na utarudi huku ndio niokolee watu. Kwa hivyo hiyo agano Mungu hangeivunja mpaka Yesu angewekwa msalabani. Sasa mimi nataka kukuonya wewe unaonitazama. Wewe unataka mambo yaende smooth ati kwa sababu umeenda kufunga, ati kwa sababu umeenda mlimani, ati kwa sababu umewekelewa mkono na pastor. Think twice. That's why nowadays tuna watu waliojaa shida na wameokoka. Tuna watu waliojaa shida na ni wachungaji. Tuna watu waliochanganyikiwa na ni wazee wa kanisa. Tuna watu ambao wamefika mahali wameanza kumlaani Mungu na ni watu waliotoka kanisani. Don't mistake God. Usilaumu pastor, usilaumu anybody, jilaumu wewe. Weka agano hii wiki, weka agano hii mwezi, weka agano uone kile Bwana atafanya kwa maisha yako. Weka agano. Nimekupa hii namba nikakwambia hivi, wale mtatuma 1200, wale mtatuma 1200, kuna watu sijaongea nao wa jana na juzi, nitawachanganya na wewe tomorrow. Hiyo ni kikao 1200, nitakupigia simu mimi mwenyewe niongee na wewe. Nikakwambia tuko mwezi wa 9. Nataka watu 12. Watu 12, 12 people. Mtume dhabihu yenu ya 900. 900 tu. Ninajua siri ya hiyo. Watu 12 watume tu 900. Ukituma 900, ya? Ukituma 900 we nyamaza tu. Ukituma 1200 we nyamaza tu, nakuja kwako kesho. Watu wale hamuna uwezo huo, usika kwa chochote uko nacho. Utume 800 na shilingi 9, 700, 300, 200, hata 100 na shilingi ngapi? 9. Ukituma tu hiyo na shilingi 9, nataka nichukue simu yangu. Nikwambia kipindi cha leo kitakuwa very short but very powerful. Hautaamini macho yako. Tuma dhabihu yako yoyote inamaliza na shilingi 9. Then ukituma inamaliza na shilingi 9, wewe relax. Nitakapofanya ibada ya maji, nitakuambia, nimekuambia nitakuambia after kukunywa maji, nitakuambia kile kitatendeka katika anga yako. Jambo la pili, wale mko na fungu la 10, nitawaongoza kuhusu tithe na offering. Naweza kukosa kuongea mambo mengi, niongee neno moja tu, lakini izae matunda. Naweza ongea maneno machache, lakini yako na mimba. Naweza ongea only one word na ikalipua maneno mengine mengi sana katika anga yako ama maisha yako. So nachukua hiyo nafasi nikwambie mtazamaji kwamba take your time. Take time. Angalia moyo wako, angalia maisha yako, angalia mahali unataka ufike. Agano mtu weka akijua ni nini anataka. Agano mtu weka akijua anataka kufika wapi. Agano mtu weka akijua ni njia gani anataka aende. Na unapofanya namna hiyo, kitu kinatendeka. Kwa hivyo nataka nichukue tu hii nafasi nikwambia kwamba wewe ambaye unatuma dhabihu yako utume kama inamaliza na shilingi 9. Nao tunapoenda kufanya ibada hii, nataka kila mmoja anaonitazama usije ukasema kwamba haukuweza kuhusishwa. Nataka tumtolee Bwana sadaka. Wale wametuma agano yao, thank you very much. Wale wengine tutumeni sadaka na fungu la 10. Fungu la 10 usiongeze chochote mbele. Kama fungu la 10 ni 10,000, tuma hiyo. Kama fungu lako la 10 ni 3,000, tuma hiyo. Kama fungu la 10 ni 200, tuma hiyo. Kama fungu la 10 ni 100, tuma hiyo. Kama fungu la 10 ni 50, tuma hiyo. Kuna watu wengi sana wanasema hawajaona Mungu kwa utajiri, lakini Mungu hajakuwa kwao kwa utajiri kwa sababu hawana agano lolote wamefanya. Hata agano la fungu la 10, wewe unakula mpaka fungu la 10. So Mungu hawezi akakubariki, Mungu hawezi akakuprotect, Mungu hawezi aprotect vitu zako. Fungu la 10 maana yake ni kwamba unapanuka, kazi ya mikono yako itabarikiwa. Hebu nikusomee kidogo kuhusu tithe. Maana watu wengi unataka kweli, everybody anataka kufanikiwa, lakini si kila mtu anataka kutii sheria ya Mungu. Malaki 3 mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, Asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulieni madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. 9:11, sore. Nami kwa ajili yenu nitakemea yeye alaye, wala hataharibu misabibu ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautabubujika matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Nami nitakemea yeye alaye. Mungu hawezi sema nitakemea yule anakula mali yako kama yuko. Yuko. Na kama usipotoa tithe atakula. Nimekueleza kwamba Mungu huenda na maagano. Mungu hawezi ruka agano lake, ili ya kwamba ukitoa fungu lako la 10 atakemea yeye alaye, maana yupo. Kwa hivyo kwa lugha nyingine, ukitoa fungu la 10 atakemea yeye alaye, usipotoa fungu la 10 atakula mwenye kukula. Kwisha. Kwa hivyo hiyo haina majadiliano, wala haina kuchochewa, wala haina mambo mengi. Tithe ni tithe. Ukituma tithe yako mtazamaji, nataka ukituma tithe yako, ukituma tithe yako utume ka message. Useme hiyo ni tithe yangu basi. Ukituma tu tithe yako, tuma tu ka message ya kwamba hiyo ni tithe yangu basi. Itakuwa sawa na itakuwa baraka. Na itaandikwa kwa kitabu ya wale wa tithe na itakuwa baraka sana. So take your time, ninaamini Mungu ya kwamba itakuwa baraka na utamuona Mungu akitawala maisha yako. Kwa hivyo kwa njia hiyo mtazamaji, nataka utoe fungu lako la 10, tuma kwa hii namba tu ama kwa hii paybill whatever. Alafu sadaka yako tutume hapo. Nataka tutoe sadaka ndio tufanye ibada. Tutoeni sadaka tu ndio tufanye ibada kwa pamoja, na naamini Mungu ya kwamba utabarikiwa. Tuma sadaka yako hapo. Sadaka ni kile uko nacho, ni shilingi 10, ni shilingi 5, ni 50, ni 100, ni 200, ni shilingi 2, ni shilingi 1. Sadaka ni anything uko naye. Mimi siwezi toa sadaka ya 500 kwa sababu nimebarikiwa. Kama Mungu amekubariki, usitoe sadaka ya watoto. Hapana, usitoe sadaka ya watoto. Toa sadaka ambaye hata Mungu akiangalia ataona, the more nimepatia huyu 10,000 amenitolea 200. Nimepatia huyu 10,000 amenitolea 500. Nimepatia huyu 20,000 amenitolea 1,000. Nimepatia huyu 100,000 amenitolea 3,000. Kwa hivyo fanya kitu ambacho hata kama ni wewe utaona umefanya vyema. Hata kama ni wewe unafanyiwa, uone unafanya. Unajua Mungu hupenda uhaki. Tutoe sadaka zetu. Chukua hiyo namba. Ninapotoa sadaka na wewe toa sadaka. Ninapotoa sadaka na wewe toa sadaka yako. Twende moja kwa moja. Ninapotoa sadaka na wewe toa sadaka yako, na itakuwa blessings kwako. Okay. Sadaka kila mmoja atahesabiwa kwamba alitoa sadaka. Usije ukasema sikukupatia nafasi ya kutoa sadaka yako. Usije ukasema sikukupa nafasi ya kutoa sadaka yako. Please toa sadaka yako na Mungu aingilie maisha yako katikati. Please toa sadaka yako hapo na itakuwa baraka sana. Mtazamaji, nataka tufanye ibada na wewe. Nataka tufanye ibada na wewe. Shika ile maji tu. Tutaikunywa mara 7. Kama ulikuwa umeweka kidogo, ongeza. Kama ulikuwa umeweka kidogo, ongeza na itakuwa sawa. Wale ambao labda kwa njia moja ama nyingine ndio wanaingia kwa TV sasa, nikasema watu wale ambao mna uwezo wa kutuma 1200 au nitaongea na nyinyi kesho, nitakuwa na kikao kesho. Kuna watu kadhaa nimebakisha leo almost watu 10, sijaongea na wao kwa sababu nimekuwa pilika pilika na nimekuwa busy busy kidogo, na pia nikabakisha hao 10. Wale mnataka tuongee kesho, ni kitu cha maana sana. Sijui kama umeelewa kuongea na prophet ama kuongea na mtumishi wa Bwana ni kitu cha maana sana. Mimi ni ambassador wa Mungu. Mimi ndio ninaachilisha mbingu hapa. Na ninapoongea na Mungu, ninaweza ongea na Mungu kwa niaba yako. Waliambiwa mtakapoona mambo yamekuwa magumu, endeni kwa kuhani. Endeni kwa nani? Endeni kwa kuhani. Hawakuambiwa waende kwa waganga, hawakuambiwa waende maombi. Waliambiwa mtakapoona mambo yamekuwa magumu, endeni kwa kuhani, naye atawaonyesha ile mtakaofanya. Lakini Na nyinyi muwe macho, mfanye chochote atakachowaambia. Naweza nikakwambia chukua simu nitumie 900. Nimesema kuna watu 12 wanahitaji kutuma 900. Wewe tuma na unyamaze kimya. Utaingia season ya mwezi wa 9. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati na 17 mstari wa 8, Deuteronomy 17:8. Ikiwa limeshuka neno lililo nzito kukupita wewe katika maamuzi kati ya damu na damu, na kati ya dahawa na dahawa, na katika pigo na kati ya pigo na pigo, na nyayo yashindaniwe katika malango yako, ndipo nawe uondoke ukwee uende mahali atakapokuchagulia Bwana Mungu wako. Uondoke uende mahali atakapokuchagulia Bwana Mungu wako. 9. Waendee makuhani Walawi na waamuzi watakaye kuweko siku hizo, uwaulize, nao watakuonyesha hukumu ya maamuzi. Ya maamuzi 10 na mstari wa 10. Nawe fanya sawasawa na hukumu watakao kuonyesha mahali hapo atakapokuchagulia Bwana. Nawe tunza kufanya kwa mfano wa yote kwa yote watakayo kufunza. Si wewe, ni yale utaonyeshwa na kuhani. Nimekuonyesha kuweka maji, weka tu. Weka. Wewe ambao umetuma 900, wewe tuma kwa hii namba. Relax tu. Wewe umetuma 1200, relax. Wewe 1200 niko na nyinyi kesho. Wewe ambaye umetuma 100 na shilingi 9, 200 na shilingi 9, anything. Fungu la 10 na sadaka, hiyo ni kawaida. Tunazungumza kuhusu ibada ya kuweka maagano. Mimi maagano nitaweka hii wiki. Nitaweka maagano mazito sana ili Bwana anipeleke another level, na utaona na macho yako. Utaona tu. Nitaweka agano ambaye nataka Mungu anipeleke another level. Another level ambaye hata nikiiangalia nitapiga makofi. Naomba nipatane na watu hii wiki kuanzia leo, kesho mpaka Sunday. Nipatane na watu kama 1000 wanaweza wakawa na matumaini na kuona ya kwamba inawezekana. Tuombe na wewe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa hii maji na ibadilisha sasa isiwe maji. Amen. Nataka tukunywe na wewe. Nikisema 1, ukunywe mara ya kwanza. Mara 7 inamaanisha ukamilifu. Nataka hii wiki tukamilike. Nataka hii mwezi tukamilike. Kuanzia Januari miezi 8 hatuja kufa. Corona ndio inaisha na bado tuko hai. Na Mungu ametuhifadhi. Wewe hata kama unasikia umedhoofika, ukikunywa hiyo maji hiyo nimeombea, kwisha. Nyosha hiyo maji hapa. Kwa jina la Yesu Kristo na achilia muujiza. Kunywa mara ya kwanza. 1 2 3 4. Naenda mbio? 5. Naenda mbio? 6. 7. Si lazima umalize. Wacha kujisumbua akili. Ninakuona tu vile unafanya fanya hapo. Hii imebaki mingi nitafanya. Si lazima umalize. Mara ya 7 usikunywe kwanza. Mara ya 7 ninatamka neno kama nabii. Mungu akupatie kile unatamani kwa anga yako. Nafungua anga ya mwezi wa 9. Wewe ambaye tumekubaliana na wewe kwa ibada hii, mwezi wa 9, wengine wakisema kuna pesa, Bwana aachilie pesa kwako. Wengine wakifutwa kazi, waongezewe mamlaka. Na Mungu awe pamoja nawe. Kunywa mara ya 7. Nataka uombe dakika 2 tu, 2 minutes. Nataka uinamishe uso wako tu uombe, mwambie Bwana asante, mwambie mwezi wa 9 karibu, mwezi wa 9 karibu, mwezi wa 9 karibu, mwezi wa 9, na utaona. Inamisha uso wako dakika 2 uombe na utaona mkono wa Bwana. Mwelekezi wangu, tuingie maombi kidogo kwa worship.
Usiniache, moyo wangu unaumia. Inua mikono. Usiniache, moyo wangu unaumia. Nasema Bwana usiniache, moyo wangu tu unaumia. Naomba. Inua mikono kama uko tayari. Oh, sikujua la kufanya, moyo wangu tu unaumia. Naomba. Baba, nasema maadui wamenizunguka, Yesu ninaomba usiniache. Inua tu mikono. Nasema moyo wangu una matatizo, naomba Bwana Yesu usiniache. Baba, Baba. Bwana, nasema marafiki wameniacha, ninaomba unikumbuke. Baba, nasema maadui wamenizunguka, moyo wangu tu unaumia. Baba, Bwana, oh, nauliza mpaka lini? Moyo wangu tu unaumia. Inua mikono. Nasema ninaomba usiniache, tawala tu moyo wangu. Baba, baba, baba. Nasema nisaidie nisilale, moyo wangu unaumia. Baba. Inua mikono sasa utembelewe. Nasema usiniache kwa matatizo, hakika moyo wangu unaumia. Oh, nasema nikikosea unisamehe, moyo wangu tu unaumia. Bwana, nasema ninaomba usiniache, moyo wangu tu unaumia. Baba, Bwana, nasema ninaomba usiniache, moyo wangu tu unaumia. Inua mikono. Baba, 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 baba. Nasema ninaomba usiniache, moyo wangu tu unaumia. Baba, baba, baba. Bwana, nasema marafiki wamenitoroka, kuja Bwana unisaidie. Baba, Bwana, nasema unajua ninakupenda, moyo wangu tu unaumia. Naomba. Baba, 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 baba. Nasema ninaomba usiniache, moyo wangu tu unaumia. Naomba. Hey! Nasema ninaomba usinisahau, moyo wangu tu unaumia. E baba, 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 baba. Nasema niongoze nisilale, moyo wangu tu unaumia. Inua mikono sasa, mlilie Bwana, mlilie Bwana. Nasema usiniache kwa matatizo.